Prophet Joshua, ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi imempendeza Mungu wakati huu niweze kushare na wewe neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema ya kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Biblia ya Kiingereza inasema the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Kumcha Bwana ni nguvu, ni uwezo, ni tabia ambayo inakuwa ndani ya mtu inayompa huyu mtu kuwa na mwitikio chanya wa tabia za Mungu, wa matendo ya Mungu, wa kazi za Mungu, wa neno la Mungu. Manake ukiwa na roho ya, ukiwa na tabia, ukiwa na hiyo tabia ya kumcha Bwana ndani yako ambayo inaletwa na roho wa kumcha Bwana, tunasema unakuwa na affinity au unakuwa na mvutano, unakuwa na positive response. Positive response au unakuwa na mwitikio chanya. Manake kile ambacho cha Mungu kinahitaji kusikiliza utasikiliza, kinachohitaji kutii utatii, kinachohitaji kufanyia kazi, kinachohitaji kubadilika. Kwa hiyo hofu ya Mungu is not only, sio tu kwamba ni hisia fulani ambazo unakuwa nazo labda za kutetemeka. Hofu ya Mungu ni hali ambayo inaenda kutawala hisia zako, inaenda kutawala fikra zako na inaenda kutawala maamuzi yako. Inahusisha vyote vitatu. Watu wengi wanafikiri hofu ni hisia tu. No, hofu ya Mungu inahusika na mfumo wako wote wa kwenye nafsi na roho yako. Manake akili yako inahusika, hisia zako zinahusika na utashi au maamuzi yako yanahusika. Na ukitaka kuelewa vizuri ni kwamba hofu ya Mungu ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza anasema litatokea shina katika chipukizi la Yese na tawi litakalotokea litazaa matunda, na anataja roho pale, anataja roho wa Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, anataja roho ya ushauri na roho ya uweza, tena roho ya hekima, anasema roho ya kumcha Bwana na maarifa. Sasa ukiangalia roho ya maarifa na kumcha Bwana, ukiangalia pale utaona roho ya kumcha Bwana ni kama vile imetajwa ndo ya mwisho, lakini katika utendaji kazi roho ya kumcha Bwana ndiyo ya kwanza, yenyewe ndo huwa inaanza. Katika kutajwa imetajwa ya mwisho, lakini roho ya kumcha Bwana ndiyo inafanya uwe na hekima. Roho ya kumcha Bwana ndio inafanya uwe connected na roho wa Bwana, ndio inafanya uwe connected na roho ya kumcha, roho ya hekima, ndio inafanya uwe connected na roho ya ufahamu. Ndio maana Biblia imesema sehemu tofauti tofauti, tunasema kumcha Bwana ni chanzo cha ufahamu, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ukimcha Bwana umejiweka katika nafasi ya kuwa connected zaidi na Mungu, na hizo roho zingine zote saba Mungu ataziachilia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Wacha niombe maombi haya kwa ajili yako. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila ambaye anasikiliza video hii, Bwana ukambariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba roho ya kumcha Bwana, roho ya hofu ya kukuabudu wewe, kukutumikia wewe, kukuinua wewe na kutembea katika mapenzi yako iingie ndani yake na kumsaidia katika safari yake ya wokovu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana.